Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara zaidi ya mara tatu nimesimama ndani ya bunge hili kulalamika juu ya mgogoro uliopo kati ya wananchi wa kata Msanda Muungano, kijiji cha Sikaungu na Songambele Azimio juu ya mgogoro walionao na mwekezaji wa shamba la Malonje anayeitwa Efata Ministry, anayeitwa Efata Ministry, anayeitwa Efata Ministry.
Hapa ndipo nimejua kwamba ndiyo maana viongozi wengi wa dini hamwezi kujitokeza hadharani kuwatetea watu wanaoumia. Sasa kama huyu ni kiongozi wa dini, mtu ambaye amesifika sana Tanzania, huyu mzee sawa. Wakina Mbarikiwa vijana juzi juzi hawa wajifunze kwa wazee waliotangulia. Sasa je, Mbarikiwa ajifunze upumbavu kama huu kwa mzee kama huyu, utu uzima? Yaani mtu utaheshimika kwa sababu ya kazi zako, utaheshimika kwa sababu umehubiri miaka mingi, kwa sababu una kundi kubwa la watu, kwa sababu una mvi? Hapana, utaheshimika kwa sababu ya matendo yako.
Kuomba serikali ichukue hatua kumaliza mgogoro. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ameahidi atakuja tarehe 17, lakini kabla hajafika kumetokea jambo la ajabu sana. Askari wanaolinda shamba la mwekezaji huyo wamewapiga wananchi risasi, walikuwa shambani wanaendelea na shughuli za kilimo. Kwenye shughuli zinazoendelea tunajua mvua zinanyesha, wamefika na silaha za moto na kuwapiga risasi wananchi na kuwanyang'anya ng'ombe 42.
Serikali na mkono mrefu, mbona inashindwa kudhibiti haya? Hiyo serikali, mimi nasema kwa nini serikali iwe na mkono mrefu kwa wanaoikosoa tu? Kwa sababu kama mtu akiwa anakukosoa, unajua mtu anayekukosoa ni anakupenda, anakuambia ukweli kwa sababu anakupenda, anataka urekebishe. Lakini unakuta baadaye ya kurekebishwa wanashughulikiwa wale ambao wanakuwa wanawakosoa. Hao ndio ambao wanawekwa gerezani, hao ndio ambao wanatengenezewa zengwe, makesi ya ajabu ajabu. Kwa hao ambao wanafanya mambo magumu mazito mpaka watu wanapoteza maisha hivi, hiyo sheria mbona haipiti huko? Hiyo sheria ambayo ni msumeno mbona haifyeki huko? Inafyeka. Kwa nini inafyeka tu kwa kina Mbarikiwa ambao hakuna kosa ambalo amefanya, hakuna hatia ambayo anayo, hakuna hata kosa lililoorodheshwa katika ile barua ya kwamba unatakiwa usitishe huduma zote za kikosi kazi mara moja. Hakuna kosa ambalo amefanya, hakuna hatia yoyote, hakuna madhara aliyoyafanya kwa ajili ya mwanadamu mwingine yoyote, hakuna. Ila hiyo huduma ifanye nini? Ifungwe. Amekosa nini? Amefanya nini? Amemuumiza nani? Kavunja sheria gani? Ila inafuatwa tu ni kwamba hana kibali.
Wananchi waliopigwa risasi, mwananchi wa kwanza anaitwa Eliud Kauzeni, yeye amepigwa risasi 5 kichwani na yuko hospitali ya rufaa Mbeya, anaendelea na matibabu na hali yake si nzuri. Kuna mwananchi mwingine anaitwa Dalson Charles, yeye alipigwa risasi ya tumboni, na mwananchi wa tatu anaitwa Festo Kamwanga, yeye amepigwa risasi moja ya shavu na nyingine kifuani. Haya mambo nimeyaeleza na wakati fulani nilieleza kwa uchungu mkubwa ndani ya bunge hili, lakini serikali sijui ni nini kinachotokea, au ni kwa makusudi au kwa sababu ya interest fulani zilizojificha, jambo hili halijaenda kushughulikiwa. Na haya matukio ni kwa uchache tu. Hawa walinzi hawa wamekuwa wakifanya shughuli za kuwabaka wakina mama. Nina rekodi ya wakina mama walioripoti kwangu 10 waliobakwa kwenye jambo hili na hawa askari. Hawaishii. Mama mmoja mwezi wa 11 mwaka jana mjamzito akiwa anafanya shughuli kwenye bustani shamba, askari hawa walinzi wa shamba hili wameenda pale, yule mama katika purukushani, mama mjamzito za kukimbia, akaanguka akapoteza maisha. Isiishie tu, kuna wananchi walikatwa masikio na hawa walinzi.
Mkono mrefu wa serikali ungekuwa unawagusa ule mkono mrefu kama ulivyomgusa Mbarikiwa, kama ulivyomgusa Mbarikiwa na kufungiwa kabisa hiyo huduma, angekuwa Mbarikiwa hapo nasema, angekuwa Mbarikiwa, mbona angenyongwa? Mbona angenyongwa? Huo mkono mrefu huo ungewafikia, wasingerudia tena kupiga risasi kama walivyofanya hivi sasa hivi, wasingerudia tena kupiga watu risasi, wasingerudia tena. Kungekuwa na mkono wa serikali, sheria ingekuwa inakata huku na huku. Bila shaka alipobakwa tu wa kwanza, alipobakwa wale, alipokufa yule mjamzito, alipokufa yule tu, Ingechukuliwa sheria, wasingefanya hiki walichokifanya leo tena, ila kuonyesha kwamba hakuna hatua zozote, hakuna makali yoyote, ila nilipanga sheria hilo, nilipanga ambalo linakata kwa kina Mbarikiwa tu, huko ndio linafyeka kweli kweli. Kwa tudogodogo tu wanaangalia huduma yenyewe haina watu wengi, yani hata kama inasaidia watu kuachisha uovu haina watu wengi kivile. Lakini huyu mwingine hata tukisema tumshughulikie ni tutashughulikiwa. Haya, serikali haimogopi mtu, serikali na mkono. Hawa wengine kwa nini? Mbarikiwa kaua nani mpaka amepigwa miaka 3 jela? Kamuua nani? Mbarikiwa kambaka nani? Kamfanyia ukatili nani? Lakini huyu mwekezaji, Efatha Ministry, mmemchukulia hatua gani? Mnachukua hatua gani? Hiyo serikali yenye mkono mrefu, hiyo serikali inakuwa na mkono mrefu kwa wale watu ambao wanawapima, wanazoom, nani yuko nyuma yake? Ni kama hakuna mtu nyuma, yani hakuna. Lakini pia anaweza labda akatoa chochote, hakuna. Haya, wenye vibali, huduma hizi zenye vibali ndio hizi tunaambiwa. Mbunge ni mbunge hapo anasema mwekezaji wa Efatha Ministry walinzi wake wanaua watu, na anauliza mbunge, mpaka watakapokufa watu wangapi? Watakapobakwa wangapi? Watakapokufa wangapi? Wangapi? Hiyo serikali ina mkono mrefu kwa watu gani?
Ni nani ambaye anachukua mamlaka makubwa ya kutaka kuua watu kwa risasi? Ni wakina mama wangapi wabakwe, wanatakiwa wabakwe ili serikali ichukue hatua? Ni wananchi wangapi, yani idadi gani inatakiwa ifikie wafe ili serikali ichukue hatua? Inatakiwa ifanyike wananchi wangapi wakatwe viungo vyao ili serikali ichukue hatua?
Mathayo 23 kuanzia ule mstari wa 15 na mstari wa 25. Anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka zunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Nikienda sasa 25 anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ndio maana Mbarikiwa alimkabili sana kiwango kile. Mambo mengi yako chini chini, mambo mengi ya kipumbavu. Sasa Mungu mwenyewe anaweza au ameamua kwanza kufichua moja baada ya lingine. Unaweza kuamini kwamba ni kwenye shamba la mtu wa Mungu watu wengine wanafanywa hivyo, angefanywa mtu mwingine? Au ni mtoto wako sasa, ni mtoto wako kwenye shamba hilo, imetokea kitu kama hicho, unaweza ukajisikiaje? Wewe ni askofu, utaanzia wapi kukemea? Hapo naingia kanisani na ubiri, njooni watu kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu njoo wote, wahubirie watu, naenda sababu kuna kule, waje kwa Yesu wapi? Wawe katili kama wewe, wawe na moyo mbaya kama wewe, moyo wa kutokuwa na utu, moyo wa kutokuangalia watu wanaumia. Huyu ni askofu sasa, ni mtu mzima, mtu ambaye unasema kwamba tungejifunza mengi kwake. Hatuwezi kujifunza, tujifunze na sisi kuwa watu namna hiyo.
Tunashukuru hatuna kibali, tumesimama, tumefunga, mmetufungia kanisa, mmetufungia baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, tunawashukuru. Lakini hii huduma, huyu mwekezaji wanayesema Efatha Ministry, huyu Efatha Ministry ni nani? Ni nani? Najiuliza, huyu Efatha Ministry sio huduma ya MWINGIRA au kuna Efatha Ministry mwingine? Ni wale ambao wamepewa vibali na wana uwezo hata kumiliki ardhi kubwa, wenyewe wana uwezo wa kifedha, ni huduma kubwa inasimamiwa na huyo. Kuna watu wanabakwa, unaambiwa kuna mama mjamzito alikufa huko akiwa anakimbizana nao walinzi wa lile shamba, askari wanaolinda lile shamba. Haijatosha kuonyesha kwamba hakuna hatua zinazo.